Amen, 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 amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen.
Fulani wa Kiislamu anafanya hivi, anaitesa nchi, anafanya hivi. Nchi sasa inaharibika. Ngoja niwaambieni, viongozi wengi wa kiserikali, iwe ni Muislamu iwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu tena kwa jina la Yesu Kristo. Na Waislamu pia salamu alaikum, kwa kuwa jumbe zangu au ujumbe wangu sasa unataka uzungumze na makanisa pamoja na misikiti. Kwa hiyo Muislamu kwa Mkristo mnisikilize kwa makini sana, kwa dakika chache sana, ya kwamba misikiti na makanisa ndiyo chanzo kikubwa cha viongozi wetu wa kiserikali kuwa na miroho mibaya, roho ya kikatili na mitabia mingi michafu unayoiona nayo kwa viongozi wengi au viongozi kadhaa au wengi wetu wa serikali na baadhi ya viongozi wowote. Naposema serikali au kiongozi yoyote au wanadamu duniani wamekuwa na roho mbaya za kikatili, roho mbaya kwa sababu ya makanisa na misikiti. Najua hapa ndipo tumfungulie kesi. Amesema sisi nawaambia tena na tena kwamba viongozi wengi ambao ama wanadamu wengi wamekuwa waovu, Waislamu kwa Wakristo, viongozi wa kiserikali na mashirika binafsi, watu wamekuwa na roho mbaya. Moja ya chanzo kikubwa cha watu kuwa na roho mbaya ni makanisa na misikiti. Mashehe, wachungaji na maaskofu mmekuwa sababu ya watu wengi kuharibika sana. Ni kweli kuna wakati tunawakemea na kuwaonya viongozi wa kiserikali ambao badala yake mwisho wa siku wamekuwa wakituchukulia hatua mbaya za kisheria, kama hivi ambavyo leo huwa naongea, siachi kuongea ya kwamba leo kama hivyo unavyokuta mimi sasa unakaribia mwezi niko kwenye kizuizi, niko kama kuku fulani wa kufugwa. Yani hapa nipo kama tu Mtume Paulo alipokuwa amefungwa gereza kule Rumi. Nilikuwa alikuwa anaongea lakini akiwa kizuizini kama mimi, kwa sababu tu ya kukemea swala la ushoga. Usione watu wana roho mbaya, usione maaskari au sijui walimu au wanajeshi au okay, wanajeshi sitaki niwaingilie sana kwa sababu miongoni mwa kitengo ambacho pia jeshi la wananchi JWTZ, labda ni kwa sababu hawakutani na raia mara kwa mara, lakini wengi wao ni moja watu watulivu sana. Sijajua kwenye nafasi zao, kwa sababu wao pia mianya ya kuombaomba rushwa ama kutakataka rushwa kwao kule haiko. Wao ni mshahara, wanakula mishahara yao. Sasa na kama ikiwa mpaka humo ndani wamo watu wenye roho mbaya, ikiwa mpaka jeshi la wananchi, jeshi la polisi, majeshi mengine haya tunafahamu tu kwamba wamo tu watu ambao ukiingia maofisini kwao wana roho mbaya. Unaweza kaingia tu mtu wa kuulizwa hiyo maswali, unakuta mtu pengine ilikuwa ni question tu, swali mtu la kuulizwa labda ajibu. Ni kweli kuna baadhi ya raia mnakuwa wagumu wagumu kutokana na maovu mlioyafanya, lakini mwingine unakuta pengine hajui kile kitu, akijibu hajui, anakutana na watu wenye roho mbaya, wanaweza wakakuumiza vibaya. Wao wanasema tunatumia njia hii ili mtu aseme ukweli, na ni kweli wako watu watasema ukweli, lakini wengine wanabaki na maumivu. Sasa pale ni kwenye kitengo. Sasa nazungumza, acha ile, kuna mtu nakuta anajua kabisa ya kwamba huyu mtu ameonewa, lakini unakuta roho yake mbaya alishadhamiria ya kwamba mchungaji Alex mimi aliwahi kuniuza, kwa sababu kama mimi leo unapoona napitia kwenye mateso na hizi adha, usizani kwamba hawana taarifa. Uzuri nishakwambia ya kwamba mimi taarifa wengi wanazo, wengi. Uzuri namba za simu kadhaa za watu wakubwa ninazo, na wengi, kuna wengine huwa na chat nao, nazungumza nao, na unakuta kabisa mtu anaelekea, ila mtumishi, Mungu tu akusaidie. Watu wana roho mbaya. Naambia sasa wewe si ndio huko huko juu unafanya sema okay, talishughulikia, lakini sasa ujue kuna watu wengine wako hapo katikati ambao wamelishikilia, wana roho mbaya. Sasa kwa nini watu wamekuwa na roho mbaya hivi? Watu wengi, viongozi wengi wa kiserikali wamekuwa na mitabia michafu michafu kwa sababu ya misikiti na makanisa. Ngoja nikwambie, huko wakati tunawalaumu sana viongozi wa kiserikali, narudia tena, tunalaumu. Ona kiongozi fulani wa Kiislamu anafanya hivi, anaitesa nchi, anafanya hivi, nchi sasa inaharibika. Ngoja niwaambieni, viongozi wengi wa kiserikali, iwe ni Muislamu iwe ni Mkristo, asilimia kubwa wamefanywa na misikiti yao na makanisa yao. Kivipi? Kwa sababu Aliyekuwa na dhamana kubwa ya kumfanya mtu awe na roho nzuri ni kanisa au msikiti. Naomba unielewe. Naomba unielewe. Na ndio maana kwa kiongozi yoyote wa kiserikali, yeyote ambaye ndani yake ana uchaji fulani wa kimungu, ndani yake huwa anatambua sana uwepo wa watumishi wa Mungu wa kweli. Acha hao manabii wa mjini au wa mafuta ya upako, acha hao, acha hao. Hawa ukiona wanaitwa kwenye maofisi makubwa makubwa mule, walau wale na viongozi wakubwa, basi tu viongozi wakubwa na wao wanajua kupitia hayo mambo pengine kuna namna fulani ambayo wataheshimika, lakini kiuhalisia ndani ya mioyo yao, kuanzia viongozi wenyewe wanajua kwamba nyie wasela wahuni tu wa mjini nyie, tunajua, ila no way out, acha tutumie umaarufu wenu, tutumie umaarufu wenu ili, kwa sababu wakati mwisho wa siku na baadhi ya watu viongozi wa dini wana umaarufu kuliko viongozi wa kiserikali wakubwa. Yaani leo ukisema kiongozi fulani mkubwa wa kiserikali aende maeneo fulani aalike watu wajae, wengine wanaweza wakahonga hata kuonga ili watu wajae, lakini viongozi fulani wa dini na wao wanahonga vile vile, wanaweza wakahonga vile vile, lakini mwisho wa siku utakuta anaweza kawa na impact kubwa sana ya watu, kwa sababu watu wana imani. Na ndio maana moja ya kitu kibaya nimeitahadharisha nchi ya Tanzania na narudia tena kuitahadharisha, mkianza kuingia kuwatesa watumishi wa Mungu kama ambavyo leo mmeanza kwetu sisi kuanza kuteswa na kusumbuliwa hivi kwa vitu ambavyo mtu yeyote mwenye ufahamu akikaa, mimi nawaambieni hapa nilipo nimekutana na wanasheria zaidi watano, wanasheria zaidi ya watano nimekutana, kila mwanasheria unayekutana naambia mtumishi wa Mungu pole, kwa sababu kiukweli ni kwamba mbona hiyo clip ukisikiliza, ndio mtumishi umeongea kwa ukali, lakini style uliyoongea ulitakiwa uongee kutokana na hali ya mambo yalivyo. Kuna mheshimiwa mmoja mbunge mkubwa tu na ana cheo fulani, akasema mtumishi wa Mungu, kijana, alipenda kutumia kijana wangu, kijana wangu, naomba nikwambie, eneo ambalo unalikemea hautabaki salama. Hakuna mtu ambaye alijaribu kukemea maovu kama unavyokemea hivyo, asikutane. Alitumia lugha anasema asikutane kama sio na manundu. Yes, asikutane na manundu, asikutane na manundu. Sasa anakwambia, lakini ukienda direct kwa utu na ufahamu. Ndio maana nimekuambia viongozi wengi wana roho mbaya. Usione roho mbaya, ni makanisa yanawafanya wao na roho mbaya, ni misikiti, kwa sababu misikiti na makanisa ndio ilikuwa na dhamana ya kumfundisha mbunge ya kwamba ukipokea usile rushwa. Kuto kupokea rushwa iko kwenye Biblia, ipo kwenye Qur'ani. Kuwapenda watu, kuto kumdhulumu mtu ipo kwenye Biblia, ipo kwenye Qur'ani. Acha tu sheria, kwa sababu sheria imetoka humu. Kiongozi wa dini ndio ulikuwa na dhamana ya kwamba ikiwa waziri mkuu anaswali kwenye msikiti wako, wewe kiongozi, wewe shehe, ndio ulikuwa una dhamana ya kumsaidia waziri mkuu Kassim Majaliwa, ya kwamba Kassim Majaliwa, wewe umeshakuwa waziri mkuu, sasa wewe ni Muislamu, kanuni zetu za Kiislamu ziko hivi, na unamfuatilia na unamuonya na unamfundisha. Waziri mkuu anatoka msikitini akiwa ameshiba upendo, ameshiba utu. Rais Samia Suluhu Hassan ni Muislamu, msikiti anaosali shehe ambao wewe unajua huyu Samia mama yetu huyu, yeye ndiye anasali hapo, anaswali hapo. Wewe ndio ulikuwa una dhamana ya kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan, rais, unapoiongoza nchi usipite hapa na hapa. Rais wa nchi hii, kwa mfano, unaona ushoga sasa hizi tabia zimeshamiri. Kiongozi wewe shehe ambaye unajua rais anasali hapo, ulikuwa una dhamana ya kumtia moyo, ya kumuunga mkono, ya kumtia nguvu, kumwambia Mama Samia, simama hapa, fanya hivi, ili ni laana, hii ni laana kwenye taifa letu, ni laana ikiwa wahusika au wakubwa wetu au lugha nyepesi unapenda kutumia mabeberu, mabeberu wakikujia kwa staili hii, wajibu hivi, fanya hivi, fanya hivi. Lakini viongozi unakuta wewe upo tunaenda swala tano, swala tano, unamwona anaingia anamwacha, unamchukulia. Hapana, Mheshimiwa Rais akiingia msikitini lazima awe mshirika.
Anatakiwa afundishwe, anatakiwa apewe maelekezo. Makamu wa rais Mpango anatakiwa anapoenda, kama ni kanisani, akifika kanisani, iwe ni Mroma, iwe ni KKKT au ni Mwangalikana, mchungaji ujue umepewa dhamana ya kumsaidia makamu wa rais, ya kwamba makamu wa rais, kwa msingi wa kibibilia, usije ukapokea rushwa, utalipoteza taifa. Makamu wa rais, ukiona zimepitishwa pesa kwa ajili ya miradi ya ujenzi wa barabara, ogopa kuiba hata shilingi 100. Ukiiba kuna 1, 2, 3, unaomba mchungaji wake au kiongozi wake, unaomba juu yake, unamsaidia kiufahamu na unamfuatilia. Ukiona kuna maeneo anakwenda sivyo, unamuonya, unamwambia hapana, hapa hapana. Kadhalika kwa mawaziri wa Kristo, kwa Waislamu, tulitakiwa kuwaonya na kuwafundisha na kuwakemea, otherwise na kushauriana, kwa sababu na yeye pia akishakuwa hapo anakuwa ni mwanafunzi. Tungelitengeneza taifa bora, tungetengeneza viongozi safi, lakini msingi wa viongozi ulishapotea kwa sababu ya msingi wa viongozi ambao wana tabia nyingi mbaya ulishapotelea tokea kwenye misingi ya dini ambazo walikuwa wanasali. Mwisho wa siku unakuja kuhangaika na mtu ambaye tayari roho mbaya ilishajaa ndani yake. Akipewa bilioni 1.5, aendeze mradi fulani wa kufuga samaki, analazimisha kwenye ule mradi apigepo walau bilioni 18 akajenge Masaki, akajenge Thailand. Na ndio maana kipande kikubwa hata ukianza kuchunguza viongozi kadhaa wa kiserikali unaweza kuta anapotoka madarakani, hata kama mshahara alikuwa anapokea milioni 30 kwa mwezi, unaweza kukuta anakuja anatoka madarakani anamiliki vitu vya trilioni na matrilioni na matrilioni. Unauliza swali, sasa ulipata wapi hizo? Hao watu sababu kubwa inaanzia wapi? Viongozi wa dini. Yaani ikiwa tu kuna watu wanatoka wakiwa na roho mbaya, wanaongoza wakiwa na roho mbaya, asilimia kubwa ni viongozi wa dini. Tulitakiwa kuwa hivyo. Mimi naongea, mimi ni mchungaji na kanisa nalochunga kuna maheadmaster au kuna headmaster, kuna walimu na kuna wanafanya kazi kadhaa, masekretari, sijui watu wanafanya kazi. Mimi wakishaingia kanisani, na ndio maana kipande kikubwa cha watu wanaofanya kazi kwenye kanisa letu sisi, wafuatilie kikosi kazi kiujumla, wafuatilie popote. Tuna maaskari, sijui wanajeshi, tuna madaktari, wakufunzi, walimu na viongozi wengi. Kila kiongozi anayesali kanisa la kikosi kazi mfuatilie, utakuja kuona ni moja ya kiongozi mwenye uadilifu mkubwa sana. Usipime. Wako wengi, wako wengine mpaka walikuwa wanapataga oda kutoka kwenye wizara ya juu kwamba kuna mtu mwaminifu eneo fulani. Ni nini? Kwa sababu akienda kanisani, sisi kwa mfano kiongozi wetu mkubwa haangaliagi una cheo gani. Wako watu pale ni mainspector walikuwa wakisali hapo wanaonywa. Wako sijui na ofisa usalama walikuwa wanaonywa, acheni roho mbaya kwenye makazi mnayofanya. Mwisho wa siku tulitengenezwa, na baadaye hata mimi nikaweza kutengeneza kanisa ambalo mtu anapofanya kazi serikalini hawezi kuchukua rushwa, hawezi kutoa rushwa, hawezi kumuumiza mtu. Kama ni mwalimu hawezi kuiba mwanafunzi wala kuzini na mwanafunzi. Leo unakuta walimu wengi wanazini zini na mabinti wanafunzi. Mwisho wa siku mpaka wazazi wanaogopa kumkabidhi mwanafunzi kwa mwalimu. Bado mtu anakuwa na tahadhari, usikabidhi kichwa kichwa tu. Vijana wazazi, usikabidhi kichwa kichwa. Anakwambia okay, nimempokea nitamtunza. So anamtunza, ndo anamharibu kwa sababu mitamaa ya zinaa imekithiri. Kwa hiyo mimi niwaonye viongozi wa dini, taifa letu likiangamia kama hivi ambavyo mmeanza kuona baadhi ya viongozi wa dini wanaoinuka na kukemea wanakutwa na mabaya. Wejueni wanayotutenda hayo wametoka mikononi mwenu. Na kwa kuwa sasa kipande kikubwa cha makanisa na misikiti, kipande kikubwa hawaangalii uhitaji wa mtu, wanaangalia umekuja na shilingi ngapi. Ndio maana unakuta wabunge wengi wanasali misikitini na makanisani, lakini wakienda bungeni wengine wanaweza kaingia na bia, wakiendelea kupromote mashirika ya bia, wanapromote, lakini ukiuliza anaswali msikitini au kanisani.
Sasa wewe ambaye unajua yule ambaye alionyesha makreti mabia kule bungeni ni mshirika wako, hiyo ni kanisani au msikitini, simjui ni msikiti au ni kanisani, akitoka kule akirudi kanisani unamuonya na kumkaripia no, kwa sababu hakuna dini inayoruhusu pombe. Sijajua labda dini ile ndio nasema kunywa kidogo usilewe. Kipande kikubwa wenye ufahamu wengi wanaizuia sana pombe kutokana na madhara yake. Viongozi wa dini mlikuwa mna dhamana. Naongea haya, natamani wa Tanzania mjue, viongozi wa dini mjue, hata kama unaogopa, kwa sababu kwa sasa ilivyo, kwa hali ilivyo, ukishamkaripia mbunge huyo anahama, anahamia kanisa jingine. Akifika kanisa jingine, hata kama huyo mtu akawa na miroho mibaya, wanampokea mikono 18. Lakini wote tungekuwa na nia moja ya kuukemea uovu, mtu angekuwa anapa kukimbilia. Mwisho wa siku, kama nilikiongozi nimeamua kuwa na roho mbaya, lingekuwa lisali kokote. Lakini nawaambieni, hata siku moja nikiingia bungeni nitawaambia ya kwamba asilimia kama sio 99 ya wabunge wanasali na kuswali, lakini bado kipande kikubwa ni wala rushwa, wana roho mbaya. Wengine wakienda kule wanaharibu haribu tu mada, kikubwa tu hela iingie na kujipanga tu karibu na uchaguzi, arudi kuomba kula. Viongozi wa dini mlikuwa na dhamana. Hii ni sauti ya Mungu ikuonye wewe. Hata kama kwenye kanisa lako una mtendaji, muonye huyo mtendaji. Ni mtendaji ndio, lakini anatoa rushwa, anapokea rushwa huyo, anawaumiza wananchi, muonye. Mwenye cheo chochote, nafasi yoyote, iwe private, serikalini, kokote, muonye. Anafanya biashara, muonye. Kuna watu, mna vijana wanafanya biashara kwenye masekta kadha wa kadha, mahindi, maharage, sijui mipunga, wanazidisha mizani na wanatoa hizo hela makanisani kama sadaka. Waonye, waambieni hiyo ni mbaya. Haya naongea kwa sababu vijana wengine nawajua wanabadilisha mizani, anaongeza kashilingi 50 50 ili kwa bosi kule inaenda hesabu fulani, yeye kuna kakipanda napata. Hiyo hela ya laana, ya laana kijana, ya laana, ya laana ndugu yangu, ya laana. Omba uombavyo, lakini hiyo hela ni ya laana. Usipoiacha hiyo, hata kama unaogopa, ni ya laana. Mungu alisaidie taifa la Tanzania. Mungu awasaidie viongozi. Na wewe unayenisikiliza, acha roho mbaya. Acha roho mbaya. Okoka kweli kweli. Abudu kweli kweli. Kama umeokoka, okoka kweli kweli. Kama unaabudu, abudu kweli kweli. Acha roho mbaya. Roho mbaya unaacha hata kama hujaokoka. Useme mpaka niokoke, amna, unaacha tu. Kwa mawasiliano nitafute kwa hizo namba za simu. Ukiwa na swali lolote niulize. Unataka kutoka hapo juu uliingiaje na unataka kupata njia za kutoka, nipigie. Niulize. Nikiwa huru nitaendelea kukusaidia. Nitaendelea kuwashauri. Na wewe utakayetii, utakayepuuza puuza. Lakini hii ni sauti ya Mungu ambayo utakuja kuisikia siku moja.